Diamond Platnumz tunaona ameachia perfume yake ambayo inaitwa Chibu Perfume ambayo wanasema ni unisex.
Yes.
Anaweza akatumia mvulana, anaweza akatumia msichana.
Anaweza akatumia mchepuko, anaweza akatumia mtu.
Tell me about it.
Sio kitu kibaya. Diamond amesogea mbele zaidi. Amekuja na idea ambayo ni tofauti, ambao wabongo wengi hatujafikiria kufanya kitu kama hicho. Kutoa perfume ni kitu cha tofauti. Tumeangalia brand tofauti tofauti ambazo masuperstar wetu wa bongo wamefanya, labda kama akina Wema na Kiss by Wema Sepetu, akina Jacqueline Wolper na mavazi na watu wengine ambao walikuja na vitu vingine kama kidoti, lakini Diamond amekuja na cha tofauti.
Lakini pia we have Rose Ndauka ambaye ana magazine.
Ana magazine exactly. Na kuna wengine walijaribu kuja na vitu vyao lili, lakini bahati mbaya jini mkatakamba akapita.
Yes, Rose Magazine. Yeah.
Vitu vikaa haviko sawa. Lakini Diamond amekuja na perfume. Perfume tumeiona ni nzuri na tulikuwa tunasema kuhusiana na zile mavazi, koti alikuwa amevaa, viatu vilikuwa viko perfect. Photoshoot ya ile perfume ilikuwa nzuri sana, ya kuintroduce perfume.
To introduce, yeah, of course. Lakini nimeona kuna a lot of things going on, minong'ono kwenye social medias, watu wakicomplain about the price, saying kwamba price kwa Mtanzania wa kawaida inaweza ikawa inamshinda kununua. Lakini wakati tunamsikiza Diamond juzi kwenye XXL, Diamond alisema anafanya vile ili ile brand iweze ikacompete hata na brands za international, kina Beyonce, kina Jay-Z.
Ukiweka perfume ya Kim Kardashian hapa, ukiweka Paris Hilton, basi zinakuwa zina compete a little bit more.
Yeah.
Lakini kwa Diamond nafikiri amefikiria cha tofauti, basi inakuwa ni chachu sasa kwa watu wengine kufikiria nje tena ya box zaidi ya Diamond alivyofikiria. Kama alifikiria perfume, basi mwingine afikiria hata kutoa labda pipi kali au atoe kitu kingine cha tofauti.